Ninaitwa Mr. Meshaki Madama. Nina imani kwamba wanasimba ni kasehemu kadogo tu kwamba hili ndio linafanyika hivyo, lakini ukitazama kwa mifano ya sehemu zingine kama nilivyozungumza kwamba kuna makundi mbalimbali yanayosaidia, na sisi kundi letu la wanasimba kupitia hafla hii ambayo tumeiandaa leo ni ndogo, lakini najua itakuwa imeleta matumaini mazuri na mafanikio mazuri kwenye maeneo ambako tumetembelea.
Jina naitwa Odera Sika. Kwa shughuli ambayo leo tumefanya kwa ajili ya kufyeka na kufyeka makaburi, hii ni shughuli yetu ya kila mwaka ambayo tunafanya Simba Sport Club, ambayo inaeleweka kwa ajili ya usafi na mazingira na kutoa zawadi kwa watoto yatima kama leo jinsi tulivyofanya hapa. Kweli Simba ya mwaka huu ni Simba ya kutisha, ambao Simba ya mwaka huu ambao tuna uhakika msimu minne ambao tumekosa huko nyuma, wana Simba wote tusife moyo. Moyo wetu ni leo, ni kesho, ambao ni kesho ni hatima ambao tunafungua wachezaji wetu, ndio tunasema tumefungulia booster zitaanza kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Bernadeta Levocatus. Mimi kiujumla naipenda sana Simba. Naipenda toka nikiwa mdogo mpaka nimekuwa. Na hiyo miaka 4 tuliyopoteza isiwe kwamba ni nguvu ya kutushusha. Tunatakiwa tuwe moja, tuwe wamoja, tushabikie, tuipende. Yaani temu hii hatutakiwi kushindwa na wapinzani wetu. Temu hii tunatakiwa kuonesha nguvu kazi. Ni ushindi tu, iwe kimataifa, iwe Tanzania, iwe popote pale tunapokwenda.
Naitwa Rosemary Mashaka. Mimi ni mwanajamii, lazima kila tukio nishiriki na kwenda kufanya ile shughuli tuliyoanza kuifanya ni hatua mojawapo tukiwa kama jamii. Na hapa tulipokuja tumeona kama sisi wazazi tuje tuwatembelee watoto tulio wazaa sisi wenyewe, hatimaye wenzetu Mungu kawapenda kawachukua na kuacha familia hii. Kwa kufanya hivi basi tunawapa na hawa watoto wajue kwamba na wenyewe walizaliwa na wazazi kama sisi tuliokuja kuwatembelea. Siku ya kesho nimuone Elie Mpanzu Kibisawala akiwapima DNA.
Kwa majina anaitwa Faraina Abdalla. Leo tunaadhimisha siku yetu ya Simba Day. Tumeanzia kwanza kwenye makaburi kuwasafishia wenzetu waliolala, waliotangulia mbele za haki. Tukio la pili tumekuja kuwaona watoto wetu pale mwana Simba alipo, awe na upendo, awe na furaha ya kufurahia kwamba anapokuwa ndani ya Simba anakuwa ni mtu aliye imara kabisa, na Simba ni nguvu ambaye ni kwamba kila mtu anatakiwa itarajie kuifurahia.
Mimi ni katibu wa mashabiki wa Simba tawi hili la Ilemela. Yaani tunapozungumzia kuhusiana na uasisi wa tamasha hili Tanzania hii, tunazungumzia Simba Sports Club. Kwa hiyo tunachokifanya leo, maana yake tutakifanya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Majina yangu naitwa Victoria Msambili Martin. Sisi Simba Day tumeamua tuiadhimishe kwa matukio makubwa makuu mawili katika tawi letu la Ilemela na kata hii ya Ilemela. Tumekuja kama wanasimba kufanya matendo ya kijamii. Simba sio tu ushabiki, sisi ni kama ni kikundi ambacho tunataka tusaidie jamii yote kwa ujumla, tufurahi na watu, tupeleke ambapo hapana misaada. Si kwamba tuna hela sana, japo tunafanya kwa kiasi ambacho Mungu ametuwezesha.
Jina naitwa Amos Michael, ni meneja wa makao ya watoto FONELISCO, pia ni afisa ustawi wa jamii. Kabla ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kuwaongoza wanasimba tawi la Ilemela kwa hiki walichokifanya. Kwa haraka haraka unaweza kuona ni jambo dogo, ila kwetu sisi FONELISCO tumepokea ni jambo kubwa sana, kwa maana wamekuja kuwashika watoto mkono, kuwapatia faraja, na ni waase tu wana tawi la Ilemela kwamba hii isiwe kufikia kilele tu cha Simba Day kesho, iwe mwendelezo kesho na kesho kutwa. Ukipata muda njoo FONELISCO uone watoto ulicho nacho, karibu tunakukaribisha. Niseme nashukuru sana kwa niaba ya uongozi mzima wa FONELISCO na watoto pia, asanteni sana, karibuni FONELISCO.
Kwa majina mimi naitwa Prince Martin. Mimi ni mtoto hapa FONELISCO. Kwangu mimi najisikia vizuri sana. Karibuni tena. Pia na mimi ni mshabiki wa Simba.
Na nimejisikia vizuri na pia nimejisikia kama niko na wazazi wangu. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Dennis James. Nimefurahi kwa ujio wenu wageni. Tunawashukuru kwa zawadi mlizotuletea. Mungu akaweze kuwabariki, akaweze kuwazidishia pale mlipotoa, na mkiweze kukitangaza kituo chetu cha FONELISCO. Msichoke kuja. Asanteni.